Kwa majina naitwa Bianca Oji aka Dada Mjasiriamali. Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo, ninauza genge, pia nina beti. Au kubeti jamani sio biashara.
Ni biashara.
Ya, najishughulisha na biashara ya kubeti na namshukuru Mungu, biashara zangu zote zinaenda vizuri. Ya, nawashauri dada wenzangu wabeti. Kubeti kuna hela.
Kwa nini?
Jamani, niliamua kubeti kwa sababu niliona watu wanabeti na niliona nakaa mara nyingi sana nakaa na wanaume. Kwa hiyo nauaga naona vitu wanaume wanavyovifanya, kwa hiyo wanakuaga wanabeti. Kwa hiyo na mimi nikaamua kuingia huko kwenye kubeti. Lakini namshukuru Mungu inaniingizia sana hela na nilipotoka ni mbali jamani. Nilipotoka ni mbali. Kama hapa sasa hivi unaona namiliki gari yangu, nina nyumba, nina gari, nina maisha mazuri kwa sababu ya kubeti. Kiukweli mimi nashangaa sana wadada ambao wanaogopa kubeti. Jamani wadada, mje kwenye kubeti, mje msizoe tu yaani sasa hivi wadada wengi wamejikita sana TikTok, sijui wamejitika kwa mabwana, mpaka asubiri bwana amtumie hela ndo aendelee na maisha yake. Lakini mimi nabeti, napata hela, naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nawashauri jamani wadada, mje niwafundishe kubeti kama mjui kubeti. Kubeti kuna hela, asiwadanganye mtu. Na hakuna kazi ya mwanaume au mnaweza mkasema labda kubeti ni kwa wanaume. Hamna kazi ya mwanaume wala mwanamke kwa sasa hivi. Kila mtu sasa hivi anabeti. Alafu kazi za wanaume zimekuwa za wanawake, za wanawake zimekuwa za wanaume.
Una miaka mingapi kwenye beti?
Kwenye kubeti sasa hivi na miaka kama 7. Mafanikio yangu ndo kama hivi, nina gari, na nyumba, nina saluni yangu nimefungua, nina sehemu ya massage. Jamani wadada mje mtengeneze na kucha. Mkija nawapa ofa, mdada akija kutengeneza kucha nampa na ofa ya kumfundisha kubeti. Yakosa kitu ni yani kubeti ni maamuzi, ni kazi tu kama kazi nyingine jamani. Kama muda mwingi umekaa, mdada muda mwingi umekaa huko TikTok, lakini muda mwingi mimi nimekaa hapa, umeona? Nipo kwenye kubeti.
Ushauri wako
Asante, ushauri wangu nawaambia wadada ambao hawana kazi, kama una kikazi chako kidogo, tafuta hata buku au 500. Jamani kubeti hadi 300. Hadi 300 una beti, unatafuta 300 au 200 unakuja na kufundisha kubeti.
unapatikana wapi?
Nianze. Kama mimi hela yangu kubwa kubeti ilikuwa ni 900,000. Nilibeti kwa 900,000. Nilichagua mechi hizi mbili tu kwa 900,000. Lakini namshukuru Mungu nilikula milioni 5.